Kubali tu usaidiwe.
Letee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Ameniweka airport, ameniweka airport, kumbe anakaa hivi aje.
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye unabuild kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Au mtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Siri shit.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Nipe hilo begi au mpe Johni.
Labda kama ni John, lakini si wewe.
Ndani ya hili begi kunalo kitu ambacho sicho kizuri. Maana hali hiyo.
Shani, si ukubali tu mwambie unaleta vitu. Unarudisha.
I don't want peace. I want problems always.
Acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits nitumie, nipigie simu 0704 315 459. Nikupe namba yao, uzidi kuzungumza, mpange uende upimwe, akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana. Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni mnajua ni kama kawaida. Kawaida yetu ni kama kawaida. Ukisikia kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umeweza kusubscribe. Mara ya kwanza piga subscription. Daktari anasemaga kuwa subscribe na uponyeze kidufe. Yeah. So mnaona mbele yangu, mbele yenu sasa, sio mbele yangu, kando yangu niko na daktari, niko na Nish, Niz. Namtanga Nish, Niz, eh? Na nichanganyanga Nish yule wa Masijun na Nish, eh? So huyo ni Niz, Shaniz, Niz. Nakuitanga Niz ama nite jina gani?
Shaniz.
Shaniz. Niachane na Niz. Niz ni kunoa.
Eh, my brother.
Huyo ni nani? Unamjua vizuri eh?
Mm.
Umeshangaa sana alifikaje huko. Na umeshangaa wewe mwenyewe umefikaje huko.
Eh.
Daktari, mambo ya daktari achana nayo.
Eh.
Vitu za wenyewe unarudisha rudishi. Hiyo ndio main agenda. Vitu za Abel.
By next week nitakuwa nimerudisha.
Juu Abel saizi amenituma niwakilishe, hayuko, ameingia kushughulikia na watu wanafaa kusafiri.
Mm. Sawa basi, by next week.
Kuna watu wanafaa kwenda US na sasa ni wewe pia imagine ungekuwa unaenda pia.
Imagine, but saizi na regret. Eh.
Na bro, huyo sasa ni ndugu yangu, huyu ni brother yangu, maana tuko na yeye, tunaishi na yeye.
Yes.
Eh.
Daktari alinikabidhi yeye Kibet, naishi naye kwangu. Daktari, niko na kijana.
Korokota mantelele. Ni nzuri hilo Johni. Maana nilikueleza kwamba sasa nakukabidhi Kibe kwa maana yake ino uweze kukaa naye kwa muda kabla mambo kunyooka. Na hivyo nami nikakuahidi pia kupitia kwake Ino kuna mambo ambayo alikuwa aweze kuzungumza na alishayazungumza, na vile vile leo tupo hapa sote tupo. Shani najua anashangaa sana ilikuwa vipi. Sasa tupo hapa, wala ukweli lazima uweze kubainika sasa hivi. Ndio.
Alafu samani kidogo daktari, acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits Nipigie simu 0704 315 459. Nikupee namba yao uzidi kuzungumza, mpange uende upimwe, akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana. Nimerudi.
Vyema hivyo John, unafanya kazi nzuri.
Shukran sana.
Maana ni vyema kujali wenzako, na hivyo unavyofanya na kuhakikishia kwamba na wala Mungu aliyetuumba sote akatupa vipaji tofauti tofauti, wala hawezi kukuacha. Atazidi kukutendea wema na mambo yatazidi kuendelea kuwa mema tu. Kwa hilo nimelileta na nimehakikisha kwamba kila mtu yupo hapa.
Ndio.
Shani yupo na Ino yupo. Nataka niwape muda mfupi nilichukue jambo kidogo, kuna kitu ambacho nastahili kukichukua kwenye gari. Naporejea nataka nipate mambo yamekamilika hapa. Kwa hilo John, nakuachia muda huu. Ino na Shani wapo hapa kusema ukweli uliopo, na wala Shani amekuja na mashani, na pia Ino ana yake tu, ila John narejea muda mfupi, nipo hapa.
Sasa vitu bro, si unajua venye ulisema ukweli. Alisema kweli, ni kweli ulikuwa unakula pesa zake.
Kurukuta mantelele. Naja John.
Saa daktari. Ukiona daktari amekasirika, hiyo ni kukasirika, amekasirika. Na kuna kitu labda ameona. Mimi sijui, maybe akirudi atarudi tu awaelezee ni nini ameona, maybe nini anataka kuambia. Uko ready kurudisha vitu za wenyewe?
By next week.
Next week, eh? Are you sure?
Yeah.
Next week siku gani? Leo ni Sunday. Na next week tayari ishaanza. Siku gani? Kwa nini sio sahihi? Kama vitu zake ziko kweli.
Okay. But ziko lakini hata basi naweza kosa kumpatia. Hizo masiku zote vile ninizo miaka zote amenidinyanga. Hajanipatia anything tena ati nimrudishie. Sitampatia chochote.
Amefanya nini?
Alinidinya.
Bro, umesikia maajabu ya dadako?
Hata nimeshtuka bana. Yeah, amenishtua. Yeah.
Hata hana heshima kwako.
Imagine hana heshima bana. Hiyo ni sister yangu anaongea hivyo. Yeah.
Ndio huyu hapa.
Sijapenda.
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 Wah, ni Shaniz.
Yes.
Sasa mimi nataka nikusaidie hivi. Kitakuramba. Brother ashasema kila kitu, unapenda pesa.
Obvious.
Eh?
Obvious tu napenda pesa.
Eh. Alafu alisema ukiona tu mwanaume ako na pesa lazima umtoanishe. Mwanaume ako na doo hivi.
Na si ndio?
Eh.
Juu kama huna do utapelekana naye wapi?
Pesa muhimu. Kwa hivyo unadili huyu na huyu.
Mimi nataka pesa.
Nataka pesa. Hazitoshi. Huyo sasa Abel, I wish Abel angekuwa hapa hivi saizi. Ameenda kushughulikia, kuna watu wanafaa kusafiri nimesema. Ameenda kushughulikia.
But si ni sawa.
Mimi maybe ningoja daktari akuje at least. Daktari sijui kama hajarudi. Daktari angerudi ndiye ingekuwa best kabisa.
Na wewe sasa mbona bana umeniaibisha?
Aje.
Umeniaibisha juu ya nini? Wewe peleka huko.
Hakuna.
Daktari.
Umeniaibisha mbele ya watu.
Sasa
Umeambia, yaani hadi umeambia hadi boy wangu vitu yenye hakuna.
hakuna.
Hizo vitu yenye sijaisema. Hiyo ni nini?
Sasa ni heshima gani kwa boma hakuna?
Hapana, mimi sipendangi mtu.
No, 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 no. Si unajua ni sister
Kwa
Hapana bro,
yangu.
hilo
hapana bro, umenikosea.
Hakuna.
Umenikosea hadi heshima bro. Acha tu
Shani upo?
niko.
Mbona umekuja kama unataka vita hivi, unataka kumpiga na nipe hilo begi.
Hapana.
Alifungua hilo begi sasa hivi Shani.
Hapana, kuna vitu zangu za maana.
Wala naelewa hilo, nakupa tu muda mfupi. Nipe hilo begi au mpe John.
Labda kama ni John lakini si wewe.
Mpe John sasa hivi.
Na ni suit daktari na inafanana nguo.
Wala haupaswi kulivaa John. Wewe John.
Pole pole.
John wewe, John wewe. Ila lipo sawa tu, maana nipo hapa ndani ya hili begi kunalo kitu ambacho sicho kizuri. Maana tulia pale John, wala usiwe na tatizo, lipo sawa hilo.
Daktari. Ipo kitu.
Lipo hapa. Ndipo nakueleza kwamba kilichobebwa ndani hapa ndicho kile nilichokueleza kwamba ana vitu ambavyo anavitumia, na wala yupo tayari kuenda kumng'ata mtu mwingine sehemu. Yale madawa yake yapo hapa ndani, ila Shani limeshakamilika, maana nipo nalo. Wala yule ambao ulikuwa unaenda kumkung'uta leo, jinsi unavyowakung'uta wewe, mimi nakukung'uta mwenyewe.
Hapana daktari, si hivyo daktari.
Kwa nini unapenda kufanya mambo ya kiajabu ajabu? Kwa nini unabeba hili begi unaweka vitu ndani ambavyo vinawahadaa wanaume wale ambao haswa wana hela ili wakupe hela zao? Kwa nini unafanya vile?
Hapana daktari, hapo ndani hata hakuna dawa. Ni pochi yangu tu.
Unataka niliondoe? Nilitoe upate aibu ile au niache ndani?
Hapana. Achana nayo.
Kwa nini unasema kwamba haipo? John, hili begi nitalishughulikia, tuliweke pale kwenye hicho kiti, wala hakiwezi kufanya lolote.
Daktari.
Mwingine yupo hapa. Ino,
Niambie.
nilikueleza kwamba kijana mzuri wewe, ila umeanza kuleta uhuni. John, liondoe hilo shingoni.
Daktari. Nini?
Anacho ambacho amekivaa shingoni, liondoe sasa hivi.
Aya.
Analeta uhuni. Kurukuta mantelele, watu wanahitaji kukung'utwa hapa Shani.
Ndio.
Kwa nini unafanya vile? Wala najua ufahamu ulifika vipi hapa, ila ni vyema, maana kile ambacho ulistahili kufikisha umekifikisha hapa mwenyewe. Kurukuta mantelele.
Imenishinda daktari, ni kama natolewa wapi?
Johnny, wala ana wasiwasi sana Ino,
Ama ni hapa mbele.
wala sio pale.
Na mbona inafaa yeke nje ameficha na ndani?
Ni ndio sababu nilienda kwenye gari, maana nililiona, nikaenda kulithibitisha kwenye mtambo.
Imeandikwa US, US.
Ndio, wala mpango mbaya huo, naliondoa sasa hivi. Huyu wala anatamaa tu, anataka kufanya mambo ambayo
Zoom vizuri bro. Daktari, ilikuwa imenishinda mimi kutoa.
wala lisikusumbue, maana nipo hapa.
Naweza rudia.
Ndiyo, nitakuonesha hilo lishike tu, maana nipo hapa.
Imeandikwa US.
Wala anatamani kwenda nchi za nje, ila anataka kutumia njia mbaya. Ino, nilipokuunganisha na John, nilikuahidi kwamba mambo yatakuwa sawa, ila unapoanza kuleta uhuni sio vyema. Ni sawa hilo? Aliyekupa nani?
Hii nilipewa na best yangu fulani.
Alipewa na rafiki.
Rafiki alimpa. Wakati mwingine usichukue mambo ambayo hauyafahamu. Nipe hili John, ili wala litakuletea matatizo tu. Korokota mantelele, unaweza ukaketi John. Kwa hilo nataka nimpe Shani muda mfupi tu aweze kujieleza na aweze kuregesha vile ambavyo anastahili kuregesha. Maana kama navyoliona, eti anasema kwamba chini ya wiki moja atakuwa amelifanya. Kwenye mtambo wangu ni uongo mtupu. Shani,
Yes, daktari.
nini kinachokuzuia kuregesha leo au kesho? Au unataka niregeshe mimi mwenyewe?
Hapana daktari.
Hadi sio hivyo sasa daktari, juu mtu imagine after tumekaa na hiyo miezi, hizo miaka zote amenidinya,
Nakupa muda.
Eti amefanya nini?
amenidinya hizo miaka zote tena nampatia. Simpatii.
Mara anakubali kumpea daktari, mara anasema mpei. Vile ulitoka hapa amesema mpatii.
Ndio.
Na kwanza alisema next week na akasema mpatii.
Ndio. Wala John, unanielewa mimi. Anastahili adabu kidogo tu, kisha ataweza kufanya kile ambacho kinastahili. Shani, wala sitaki ni kufanyie kitu ambacho utajutia, maana sipendi kuwaumiza watu na wala sipendi kuwakung'uta watu.
Yes.
Ila mtu anayeleta ujeuri, mimi nakukung'uta tu. Kwa hilo unalirudisha wakati upi?
Sitairudisha daktari.
Hautairudisha. Ni sawa hilo. Wacha nikuoneshe. Johnny, nimuoneshe au nimpe muda? Maana kazi nilikuachia wewe.
Maybe anaweza fikiria muda kidogo, tumpe muda kidogo, ama mafans waseme. Unajua mafans pia ndio wananidirect kitu nafanya, ndio maana nawapenda. Waniambie ni kitu gani tunaweza. Unajua mimi nakuanga na huruma kidogo daktari.
Wala mimi naelewa Johnny, na napenda sana jinsi ulivyo. Ndipo nione mimi nakuuliza wewe kama nilifanye au nisilifanye.
Juu sasa Abel anataka aende, Abel anataka arudi kama vitu zake zimerudi, wewe fanya vile unataka daktari.
Ujue kwamba Shani, yule ambaye angekutetea wala hajakutetea nawe.
Mimi siwezi tetea mwizi daktari, ndio nimefikiria ni mwizi.
Shani, upo tayari kwa hili ambalo umelianzisha? Upo tayari?
Na amekuwa kuwa mgonjwa daktari, hata hajui ugonjwa ilikuwa inatoka wapi.
Wala hawezi kufahamu. Nataka alifahamu sasa hivi. Ndio
Daktari, kuna watu wanapiga kelele hapa, lakini umefanya vizuri kuambia waache hiyo tabia.
wala mambo kama yale wakati tunafuatilia mambo muhimu, mimi nayazima tu, wala wakiliwasha haliwezi kuwaka tena. Kwa hilo Shani, yale ambayo anapitia sasa hivi wala sio ugonjwa wa kawaida. Nimeweza kumfanya vile ili aweze kuhisi kwamba anachokifanya ni kibaya, ila endapo anakosa kuona kwamba anafanya kitu kibaya, basi litakuwa tofauti zaidi. Kwa hilo Shani, unatamani kurejelea hali yako ya kawaida ama upo tayari kuendelea na vita ambavyo tayari umeshashindwa?
Kama kuna kiburi hata kujibu, naona daktari. Mimi naona tabia ya Shani na yule Kendi ni same.
Kutokutamani rejelea. Hawa wala.
Maana ni ujeuri tu.
Na Johnny, nikueleze jambo, kuwa tayari. Maana katika hili kuna makubwa ambayo yapo mbeleni. Wala usije ukashangaa kumuona Shani akitembea na Kendi. Alitarajia hilo
Shani wataanza kutembea na Kendi.
muda sio mrefu.
Na wajuani hata huyu hajui Kendi ni nani.
Wala hamfahamu Kendi na Kendi hamfahamu Shani. Ila utayaona tu, maana sasa wameshajuana kwamba kuna yule mwingine na kuna mimi. Katika mawazo yao wote wanafikiria masuala ya pesa tu. Ndipo nilipomweleza Kendi ampe mtoto Abeli amshughulikie, akadai kwamba anahitaji milioni kadhaa, na vilevile akampa majukumu na masharti ambayo wala sio lazima. Akili zao zinaelekea upande mmoja na utakuja kuwaona pamoja. Ila wakati watakapojaribu kufanya vile, wala hawatakipenda watakachokiona. Ila kwa sasa Shani, nakupa nafasi ya mwisho. Zungumza sasa au nikuoneshe mchezo kama huo unaocheza unachezwa vipi.
Utatumiwa kunguni, utajikuna,
Wala
utakuwa mwenda wazimu. Bro, utapoteza huyu atakuwa mwenda wazimu.
Bana, nawe mbona usirudishe vitu zenyewe?
Wacha nilishughulikia kutumia vitu vyake mwenyewe, maana katika begi hili kile ambacho anataka kwenda kukitumia, unakiona hiki?
Okay. Hii ni nini daktari? Hii ni nini?
Lichukue hili kisha uone anaponyongwa mwenyewe, anajinyonga sasa hivi. Lishike hili, ni lako begi. Lichukue hili begi.
Hapana daktari.
Upo tayari au niendelee? Nakupa muda uweze kujitambua na uweze kuwa salama. Hili litakumaliza sasa hivi. Unarudisha ama haurudishi?
Tutaona hiyo mambo next week daktari.
Nataka likuoneshe lenyewe. Mpe sekunde za kuhesabu, utaona kile atakachokuwa nacho shingoni. Wala ataanza kujihisi ni kama anakunwa tu. Yale yale yenyewe. Kile anachokitumia wala ni sumu, na hilo sumu linaweza likamnyonga mwenyewe. Ipo pale. Nzuri hilo.
Hiyo ni nini daktari?
Ili wala ndipo anastahili kuwa vile vile mpaka afanye kile kinachostahili. Hicho ni kiburi. John, sipendi mtu ambaye ana kiburi.
Nasema itamnyonga.
Nilishamweleza wacha apunge pumzi kidogo. Akiwa tayari kuzungumza nitaliondoa tu. Ino, nipo kwako. Mlikuwa na maagano gani wakati ulipochukua hili?
Kwa sauti. Daktari anajinyonga kweli.
Anastahili kupata adabu. Bado hilo. Akiwa tayari atasimama tu, bado anapambana na hali hiyo.
Shani, si ukubali tu mwambie unaleta vitu. Unarudisha. Shani.
John akiwa tayari utamuona akinyanyuka hapa, maana atakuwa ameshindwa hilo.
Akikubali atasema tu.
Anajaribu kupimana, anataka kuona uzito
Anakupima nguvu.
wala upuuzi tu. Nilishamweleza kwamba sipendi upumbavu. Ino, nakuregeshea hili. Utakapofika, kabla muingie chumbani, John, hakikisha kwamba analiregesha hili kwa yule aliyempa.
Arudishie mwenye alimpa.
Mimi nafahamu kwamba hili ambalo lipo hapa lilimfanya akahisi kwamba litamsaidia kwenda sehemu, ila atakayemsaidia wala sio hichi, ni uaminifu wake na kufanya kama tulivyomweleza.
Na shine. US anataka kupelekwa US.
Anatamani kwenda majuu, nitakufanikishia hilo, ila mwanzo uwe mtu mwema. Wewe ni kaka yake, mweleze kwamba hicho anachokicheza nacho kitammaliza.
Abel amekuwa na struggle tu kutafuta pesa kufanya forex nini. Forex kupata kuwin baadaye si rahisi, ni lazima mafunzo. Kubali tu usaidiwe.
Wala bado anapambana, anastahili kuja hapa katikati akiwa tayari.
Daktari anakuita akiwa tayari anafaa mke mwenyewe.
Atajinyoosha tu, maana bado anapambana, anahisi kwamba anaweza kutoboa ili dakika ya mwisho sauti ile itapotea, na itakapopotea basi yamekwisha hayo.
Tapoteza sauti. Kubali tu kuwe sawa. Kubali unaleta vitu. Unaleta. Sasa unyanyuke umwambie daktari.
Njoo hapa Shani, njoo hapa. Kwa hilo nipe mkono wako wa kushoto. Unatamani kuwa mbwa ama unataka kuendelea kuwa mtu?
Tamani kuwa mtu.
Basi nakupa masaa 24.
Hata kutoka juzi ulikuwa umepoteza sauti hivyo. Alikunyonga, ulijinyonga usiku.
Niliweza kumpa sauti ile nilipomleta hapa ili azungumze, na kwa kuwa alileta ujeuri ikabidi nimemuonesha. Kwa hilo Shani, nakupa masaa 24. Abeli anastahili kuregea, maana kuna wale watu John ambao tayari Mambo yao yameshakamilika. Anastahili kurejea na wala anapaswa kurejea na vitu vyake vikiwa vimekamilika.
Na hawezi rejea, siwezi kubali arejee vitu bila kusaidika. Kusaidika nayo lazima.
Ndio, kwa hilo Shani,
Familia yake kama una pesa, familia yako inaleta, lakini
naomba usimame. Upo tayari kuachilia vile ambavyo sivyo vyako?
Ndio.
Masaa 24 inakutosha.
Sawa.
Sauti yake inarejea sasa hivi, nipe hichi kisha uketi pale. Wakati mwingine usirudie tena, lipo sawa, sauti ipo, mwongeleshe.
umepewa 24 hours.
Ndio.
Umeona?
Eh.
Yale Johni atakuelekeza Ino, maana Ino anafahamu popote ambacho mambo yote yale yapo.
Hii atanielekeza. Mahali amefanya maendeleo.
Ndio.
Okay.
Na Shani wala kiburi kimesha mwondoka, mimi nimeondoka. Endapo ataleta tatizo, nieleze Johni. Nipo garini, tuelekee kule tulikokuwa tunaelekea, maliza unifuate. Kurukuta mantelele. Ila kabla niondoke Johni, unafahamu kwamba mimi namwamini Mungu na uwepo ule, kwa kuwa alitupa sote, basi niwaache na neema yake Mungu anapoendelea kutuongoza, maana sote bado wanadamu tu. Licha ya kuwa tuna uwezo tofauti tofauti, bado sote ni wana wake.
Ndio.
Awajalie neema kwa kila jambo na wala azidi kutunyoshea mioyo iweze kuwa mema. Amina hilo.
Amina.
Ndio.
Asante.
Kurukuta mantelele shakala sheba. Kwa heri Johni.
Sawa, kairi daktari. So utajituma urudishe vitu, si ndio? Utajituma.
Ndio.
Unajua mimi sipendi uumie, sipendi uumizwe, napenda mambo yako ikuwe sawa pia. Unajua ukirudisha haimaanishi utakuwa maskini.
Eh.
Mungu atakubariki na zako.
Eh.
Sawa, wewe nenda, umepewa 24 hours.
Sawa.
Asante.
Haya.
Wakati unaitwa unakuja unatokelezea daktari akikuita, sawa? Ah, wewe sasa ni brother yangu niko na yeye, Mr. Kibe.
Yeah.
Au sio?
Usi.
Na anakuanga hivi eh?
Asi nilikwambia jana.
Kiburi eh? Ako na vitu kwa bag bana.
Kiburi sana.
Zinamnyonga.
Bana hata mimi nimeshtuka, si unaona sijafanya kitu?
Eh.
Eh, manze.
Ulikuwa unafikiria daktari anakudanganya, anaongea uongo.
Unajua huyo ni sister yangu manze. Nakuanga na do. Unaona hata venye nimevaa. Hii ndio hunijenga.
Hiyo anakujenga.
Nijenga manze. So juu nimesikia anapenda wanaume wako na pesa. Eh, manze hata mimi nimeshtuka bana. Eh, na yeye ndio mkubwa.
Okay.
So unajua kama the first born eh, huwa unategemewa sana home. Na yeye ndio mkubwa manze.
Yeye ndio mkubwa. Kwa hivyo yeye ndiye anasababisha nyumbani.
Yeye anasababisha mbaya sana.
Baya.
Yeah.
Sasa jua haja sisi tuende watu wangu, make sure umeweza kusubscribe, nawapenda sana. Jua imezidi na nilikwambia kama unahitaji kununua suit, Senator Suits wako naundia suits zao Nairobi CBD. Kama unahitaji namba yao nitakupea, nipigie 0704315459. Kama unahitaji kunitafuta niambie tu, nipigie namba ama unitumie message kwa WhatsApp, namba ya simu 0704315459. Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Nataka kufanya muziki, wewe ni msanii, tuko na Kido Records ambayo iko saidi za Utawala Airways. Tunafanya kazi safi sana. Na kama unataka kununua shamba, bado tunauza mashamba. Unahitaji shamba na Top Care, unahitaji shamba na Kwetu Homes, Kitengela kuna mashamba, Juja kuna mashamba na Top Care, na side za Joska kuna mashamba. Pigie tu unahitaji nini. Kawaida yetu ni kama kawaida. Unaona tuko na shamba ambao ni Top Care Lands Investment ama si investment.
Top Care Lands Investment, you are right.
Aha, niko right.
Tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, tunauza Malaa, tunauza Koma na tunauza Nguluni. Kama hapa tuko kunaitwa Nguluni.
Na hapa bei ni gani?
Bei ni 395,000.
395. Na iko na maji.
395,000. Tumeweka maji, unaona tap.
Kwa hivyo sasa kuna maji. Hebu songa nyuma.
Yeah.
Hebu songa nyuma tu confirm. Unajua unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana. Tumeweka maji. Hii shamba iko kilomita 3 kutoka kwa tarmac. Yeah.
Kwa hivyo ni
Alafu tuko na zingine Juja Farm. Juja Farm bei zetu zimeanza from 495,000 up to 2.8 million depending na budget.
up to
Unaweza kuja na ile pesa uko nayo, then the balance tunai divide na ile miezi installment price.
Na nikikuja na 50K ama 100K?
Ukikuja na 50K pia tunachukua, alafu the balance tunalipa na ile miezi utalipa.
Na nikikuja nayo pesa kidogo, naweza anza ku project, nataka kuanza project ya kuku.
Yeah, unaweza ukilipa hiyo deposit from a 50, 100 deposit yenye utaekelea, we allow you to develop, unaweza anza tu.
Top Care mmebarikiwa.
Ni God, ni God.
Namba ni 0704 315 459.